Na mtazamaji wa Tangajiji TV Online, karibu katika kipindi maalum kabisa ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika kata ya Majengo. Kipindi hiki kinaangazia masuala mbalimbali ya kimaendeleo katika kata hii ya Majengo, na kwa leo tutakuwa na mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye atatuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kimaendeleo katika kata yake. Lakini kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia masuala ya elimu, ambapo tutaangalia kata hii ina shule ngapi, labda mafanikio ya elimu na mwenendo wa elimu kwa ujumla katika kata hii yapoje. Tuko na mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye kwa wewe ambaye humfahamu utaweza kumfahamu hapa. Yeye tuko naye ndo ataweza kutuelezea yaliyopo katika kata yake. Na mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa kuanza tu.
Kwa majina naitwa Salim Abbas Perembo, diwani wa kata ya Majengo. Nilipewa dhamana hii na wananchi toka 2020 kwenye mwezi wa 10, 11, lakini tukaja tukaapishwa mwezi wa 12 tarehe 15 nikawa rasmi diwani wa kata ya Majengo. Kwa hiyo tumeingia hapa tumekutana na changamoto nyingi. Kila siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika, watu wanakuwa wakubwa, watoto wanakuwa wengi, lakini nchi yetu au mkoa wetu au wilaya yetu au kata yetu inatanuka. Kwa hiyo mahitaji yanakuwa makubwa. Kwa kila unavyojitahidi kutengeneza yale mahitaji, mahitaji nao yanakuwa makubwa. Kwa kifupi, na sisi tulivyofika hapa tukawa tuna changamoto yetu ya kupambana na ukubwa wa ukuaji wa nchi yetu, ukubwa wa ukuaji wa mji wetu, ukubwa wa ukuaji wa kata yetu. Kwa hiyo katika mapambano hayo lazima miundombinu mingine iongezeke na mahitaji yawe makubwa zaidi.
Naam, pengine kata yako ina wakazi wangapi kwa ujumla?
Wakazi wa kata yangu kama 7,000 hivi na kitu hivi, sikumbuka, lakini wanafika 7,000 na
Na kwa wakazi hao wa takriban 7,000, pengine mahitaji hususan ya kielimu, hebu tupe kwanza masuala ya kielimu yapoje?
Makuu ni makubwa kwa sababu watu wanazaliwa kila siku na elimu ndio jambo la msingi kuliko yote. Naomba ndio mambo yanaweza kukufanya wewe kuendelezea maisha yako. Elimu ndio maisha. Kabisa. Ndio urithi ambao unaweza kuwa wa kudumu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo elimu kwa kifupi ndio kila kitu. Inaweza kukufanya ukajua hili na ukajua na hili. Na shule watu wanafundishwa mengi. Fundishwa mabaya, wanafundishwa mazuri na kujua hili baya hili zuri. Ndio shule wanafundishwa. Na mimi sasa nimeingia hapa, alhamdulillah tuna shule za msingi 4 za serikali. Kuna Chuma, Chuda, Masiwani na Kana. Lakini kuna shule ya wenzetu wa Sabato Kana Central ambayo pia iko kwenye kata yetu. Lakini tuna sekondari 2 ambazo sekondari hizo zote ni za wenzetu wa taasisi ya nani BAKWATA, wanajumuiya na wa Mawal. Kwa hiyo tunazo shule za sekondari 2, lakini na sisi hapa lazima tuwe na sekondari ambayo itakuwa ni shule ya sekondari ya kata. Mwanzo wenzetu waliungana kipindi cha nyuma wakaanzisha Masechu. Masechu ni muunganiko wa shule ya nani, muunganiko wa Majengo Central na Chumbageni, wakaanzisha shule ya sekondari Masechu.
Kata tatu hizo.
Kata tatu, lakini bado ni hatujatatua matatizo. Bado matatizo yako pale pale, ni watoto kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Dunia imebadilika sasa hivi, dunia ina mambo mengi, vitu vingi viko wazi. Mitandao, sijui vitu gani. Kwa hiyo watoto wanahitaji ulinzi mkubwa. Unapomwachia distance ya karibu kilomita 4-5, huwezi kujua hapa katikati atafanya nini. Kwa hiyo tunaona ni bora mtoto atengeneze mazingira ya kutoka sehemu anayoishi na kwenda sekondari isiwe nani kubwa. Kwa hiyo tumelalamika jambo hili, tumeliomba kwa muda mrefu kwamba tupate sekondari. Tukazungumza na watu wa TBA wana eneo pale ambao kulikuwa zamani kuna kota zile za Chuda pale. Tumepigwa pigwa danadana na nini mara hivi mara hivi, lakini mwisho wa siku tukapata mawazo ambao kuna watu wakatushauri wakasema, nyinyi mna shule 4 za msingi, kwa nini msiiue moja mkaifanya sekondari, nyingine zikabaki kufanya mambo haya? Kweli tukakubaliana, tukakaa tukafikiria, Tukaangalia mazingira yalivyo, lakini bado tukasema tukiua shule hii itakuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu nyingine ziko kihistoria. Mtu leo ukiambia Masiwani haipo, kuna watu watakushangaa, kuna watu wamesoma hapa, wakina January Makamba, wakina nani, watu watakushangaa. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuua shule, eneo letu linaweza kutosha kujenga shule nyingine ya msingi ambayo hatuwezi kujua. Tukasema, akaja mdhibiti na mkaguzi sio na mdhibiti wa elimu, akataangalia shule zote kati ipi inaweza tukaifanya ikawa sekondari, akaona shule ya msingi Chuma. Sisi tulifikiria hii Masiwani kwa sababu jinsi ilivyojengwa majengo yake na nini, na hii ilikuwa ni zamani ni middle school, ilikuwa shule ya bibi zetu, maana ni mabibi waliosoma miaka hiyo. Sasa wakina useme wa shule ya wadada ni bibi, kwa sababu wamesoma mabibi. Kwa hiyo hii kabla haijawa shule ya msingi mpaka wakaja wakina Januari wakasoma. Mwanzo ilikuwa ni nini middle school hapo, wanasoma watu wazima, wamesoma hapo kina mama. Umeona? Tukaona hii inaweza kuwa inafaa kuwa sekondari. Lakini yule bwana alivyokuja akasema bwana, katika shule ambayo imejitenga na imekaa vizuri ni nani ino shule ya msingi Chuma. Kwa sababu hii tuliamini ina nafasi, tuweze tukaongeza madarasa nini, lakini akasema Chuma ndio iko vizuri na ina nafasi na ndio basi tukakubaliana. Shule leo tumejenga Chuma hii hapa. Tumejenga shule ya msingi Chuma. Kwa hiyo Chuma haijafa. Bwana ni wanafunzi wale shule itahamia hapa ya msingi Chuma, pale watatuachia uwanja ule, na sasa hivi tunaanza ujenzi ambao mkandarasi yuko site pale, umeona watu wanapima pima na nini kujenga. Lakini shule ya msingi Chuma nayo pia hiyo hapo imemalizika. No, na maana ndani ya muda mfupi au ndani ya muda huu tumejenga shule mbili, moja ya sekondari, tunajenga shule mbili, moja ishamalizika ya msingi na jingine ya sekondari na inajengwa. Tuishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo haya, kwa sababu vitu vingine hivi, nchi hii imekuwa kubwa na mji wetu pia umekuwa mkubwa, mahitaji yanakuwa ni mengi. Unaona, ukiangalia Tanga ya leo tulikuwa tukenda Kange ndani ndani Kasere kwa mapori, lakini sasa hivi ni mji, kule nako kuna uhitaji. Huko ukenda Masiwani, si Masiwani shamba, si Mbugani, mlikuwa mapori pia kote huko. Umeona? Nyanjani wapi wote kulikuwa baadhi ya maeneo ni mapori. Kwa hiyo sasa hivi ukifika si mapori tena, ni miji ambayo inahitaji huduma, maji, umeme, shule, zini nini. Kwa hiyo unapopata kitu kidogo kwenye eneo lako, kwenye kata ambayo iko mjini, natakiwa ushukuru sana. Kwa sababu kuna wenzako wewe wakati walilia shule, unazo shule za msingi walilia shule hali ya kuwa ziko za na nyingine na nini, lakini kuna mtu mwingine hana chochote ndo anaanza. Barabara hana kitu chochote. Kwa hiyo tushukuru kwa jambo hili lilofanyika. Mimi nashukuru sana.
Tunaona kata yako iko katikati ya mji. Pengine vipi kuhusu eneo? Maana tunaona kwenye maeneo ambayo ni makubwa unakuta majengo yanajengwa yale ya kutandaza, lakini katika maeneo ambayo ni finyu, ukiangalia katika kata yako iko katikati ya mji. Pengine ujenzi huu ni wa ghorofa au ni ujenzi wa
Tumeshakubaliana. Kinachotubana kidogo, nataka wananchi walitambue ni maelekezo ya zile fedha, kwa sababu fedha zile zimetoka serikali kuu zile. Umeona, maelekezo ni kujenga madarasa 14. Sasa yale maelekezo ndio yanatubana, lakini tumeshakubaliana baadhi ya maeneo tutayaacha, na hata jiji tulipitisha ujenzi wowote hapa mjini wa magorofa. Kwa hiyo tumeshakubaliana na tumekaa kikao cha ODC, tumesema tupambane kwa hali na mali ili tujenge sekondari ya gorofa pale, ili kuna nihino kuhakikisha tunatumia eneo letu lile, hata kama ni dogo, lakini tunalitumia vizuri, kwa sababu tofauti mkubwa sana wa shule ya msingi na sekondari. Shule ya sekondari ina mahitaji mengi, najua, na maktaba, kuna maabara, kuna vikorombozo, jengo la administration lile la utawala latakiwa liwe la zuri. Kwa kifupi sekondari lazima iwe ina uhitaji mwingi. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya ujenzi wa tufanye ujenzi wa ghorofa ili hayo mambo yote ambayo yanatakiwa ndani ya sekondari yafanikiwe. Na mimi nataka nizungumze na niwaambie wananchi na niwaambie viongozi wangu wa jiji na wote, hatutaki tu sekondari. Natamani iwe sekondari bora kabisa.
Kwamba mtu atamani kwamba akisikia mwanae aona bora aende Majengo pale akakae kwenye sekondari ya Chuma, tunaoita Chuma sekondari. Kwa bora aende sekondari ya Chuma kwa sababu tutataka walimu bora, tutataka usimamizi mzuri, tutataka hivi. Kwa hiyo tuna mambo mengi, na bado pia tunafikiria kama tutatengeneza majengo ya gorofa tukiyasimamisha vizuri, tunaweza kupata pia form 5 na 6 na nini, mambo yakawa mazuri. Lakini lengo la madhumuni tunataka elimu yetu iwe bora hapa.
Tumeona kwamba una shule 4 katika kata yako za msingi. Na sasa hivi unajenga sekondari. Kwa hizi shule za msingi, kwa kuangalia unaweza ukawa labda na wanafunzi wangapi na ukaangalia uhitaji wa sekondari kwa katika kata yako?
Ukichukua moja moja hivi kwa wastani, naona kila shule ina wanafunzi zaidi ya 500. Zaidi ya 500 kwa sababu kuna wengine 700, wengine 600, wengine 400, wengine. Kwa hiyo kuna zaidi ya wanafunzi 500 kwa wastani wa kila shule. Sasa unakuta ni wanafunzi wengi na kila siku wanaongezeka kidogo kidogo. Kila siku unavyozidi wanaongezeka kidogo kidogo, watoto wanazaliwa, watoto wanakuwa, watoto, kwa uhitaji unakuwa ni mkubwa. Uzuri ni kwamba shule zetu pia hata ufaulu wake sio mbaya. Wanajitahidi, wanafaulisha vizuri, wanasoma vizuri. Ziko changamoto mbili tatu, lakini kwa kifupi wanapata nani hii nzuri. Matokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tumeona ni jambo la msingi na bora zaidi kuhakikisha tunapata sekondari yetu hapa ili watoto wasiende mbali. Kwanza kwa sababu mtoto unapokuwa hapati nafasi ya kwenda mbali, hata mzazi gharama pia zinapungua. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuondolea ada ya shule ya msingi, ya shule ya sekondari. Tunashukuru sana, lakini pia unaweza kukuta imeondoka hiyo, lakini kwa mzazi akawa anapata gharama ile ya kumsafirisha mtoto. Lakini sasa akiwa hapa kwa sisi hapa, maana yake tutakuwa na mtoto atakuwa ana uhakika wa kwamba hana gharama yoyote inayomfanya atoke sehemu moja kwenda nyingine. Na jambo jingine, tukizungumzia sekondari tusizungumzie kata yetu ya Majengo tu. Kuna Ngamiani Kati, Ngamiani Kusini, Ngamiani Kaskazini, zote kata za jirani hizo zote, na imani wao ndio wataona hii ndio sekondari yao, kwa sababu ndio sehemu ya karibu kuliko sehemu zote. Ngamiani Kati, Ngamiani Kusini na Ngamiani Kaskazini. Wenzetu wao hawana maeneo ya kujenga. Afadhali tena Ngamiani Kusini wao wana shule ya msingi pale. Ngamiani Kusini ile wana shule ya msingi, lakini maeneo ya kujenga sekondari hawana. Kwa hiyo hii itakuwa ni muokozi wa kata zaidi ya 4 itakapokuwa imekamilika.
Ingine mheshimiwa, katika hizi shule zote hizi za msingi hizi, kuna miradi ipi ambayo inaendelea kutekelezwa katika shule hizi?
Nashukuru ndugu mtangazaji juu ya maendeleo yote niliyoeleza hapa ya shule mbili mpya za ya sekondari na shule ya msingi. Lakini angalieni shule ya Masiwani, na utafikiri ni mpya. Serikali imetuletea fedha, lakini na baadhi ya wadau wamechangia si chini ya milioni 100 na kitu hapa. Watu wa NMB walitupa mabati 200, watu wa benki ya Posta wakatupa simenti mifuko 100 na wakatupa na mabati 100. Watu wa na nino na serikali kuu walituletea milioni 80, alafu na halmashauri wakatupa milioni 40. 40 na milioni 13 itakuwa kama milioni 53 zinatoka halmashauri. Haya milioni 53 ukichanganya na 80 karibu milioni 100 na kitu na vifaa. Ndio waiona leo hiyo shule ni mpya. Hiyo shule ilikuwa mvua zikinyesha watu wadodewa hapo. Tumekuta kwenye hali mbaya, tukaahidi wananchi tutahakikisha tunaboresha shule. Kwa hiyo watu wasije wakaangalia hivi vitu viwili tu hapa, lakini angalia Masiwani nayo imerudi upya, ni kama imejengwa upya. Lakini tumejenga bweni. Sisi tuna shule yetu ya msingi ya Chuda. Ile shule ina mchanganyiko. Kuna wanafunzi wa kawaida na wale wenye uhitaji maalum. Nino viziwi nani nani wako hapa Chuda. Sasa kutokana na wale wanafunzi wanatoka maeneo mengi, tumewatengenezea bweni. Bweni lile limegharimu si chini ya milioni 130 na limeshakamilika kabisa, yani bado hawajaanza wanafunzi kulala, lakini vitanda kila kitu kipo.
linatumika
Na ukuta tumepata na nino, halmashauri walitupa fedha tukazungushia ukuta, yani watoto wasitoke nje ya pale.
Bweni safi kubwa kabisa. Umeona. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi. Watu wa CRDB nao walitujengea madarasa mawili hapa. Yako madarasa mawili watu wa CRDB hapa wametujengea kwa shule ya msingi Chuda. Kwa hiyo tumefanya kwa kipindi hichi tumefanya mambo makubwa sana hapa. Kwa kifupi kwenye elimu tumeingiza fedha nyingi sana kuhakikisha mambo yana ukarabati wa vitu vidogo dogo, vyoo, si vitu gani, si nini, ni vingi tu ambayo hatuwezi sasa kuyazungumza mengine hayo, lakini kifupi angalieni shule ya Masiwani, lakini tuna shule ya msingi mpya ya Chuma, lakini tunajenga na sekondari, lakini na ujenzi wa bweni ambao tumeshalimaliza pale. Kuna vitu vidogo dogo tu vinamaliziwa pale, basi watoto wahamie pale.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana kwa kujumuika nasi katika kipindi hiki maalum kabisa kutoka hapa Tangajiji TV Online. Nikutakie tu majukumu mema.
Asante sana, asante sana. Mimi nimefurahi tumekuja tumezungumza masuala ya elimu, vitu ambavyo serikali imetusaidia, serikali kuu na halmashauri tumeeleza, lakini upande wa elimu, lakini upande wa barabara pia tuna barabara yetu mpya ya lami pale inatiwa barabara 19. Walikwenda kinusu wakasimama kidogo, sasa hivi wataendelea kumaliza. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, changamoto tulizonazo nayo ni miundombinu. Alafu uzuri au ubaya uliokuwepo ni kwamba kata yetu ndio kama ndio kitovu, ndio center. Mahoteli yote yako hapa, wageni wote wanakuja hapa, vyakula vizuri watu wanakuja hapa.
Wanakuja hapa. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana hapa.
Kila kitu kinapatikana hapa, chapati, si vitu gani, si nini, michuzi ya kukata yote ni hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunahitaji liwe na sura nzuri, lenye muonekano mzuri. Kwa hiyo bado tuna mahitaji mengi sana. Barabara zetu zina mashimo shimo na nini, lakini tutapambana nazo sababu sisi hatuhitaji tena kuchongoa barabara, hapa ni mjini.
Barabara zipo.
Tunachohitaji ni kuhakikisha barabara zile zinatiwa lami. Kwa hiyo tutapambana na bajeti, lakini tuombe huko mambo yaende vizuri tupate lami. TUMEJENGA barabara 19, lakini tutajenga na barabara nyingine. Lakini tuna ujenzi pia wa soko la Mlango wa Chuma, soko la kisasa. Wadhamini wale wenzetu wale wa Green Smart City wamelichukua lile, bado naona wako kwenye mchakato wa kuhakikisha hili jambo linafanyika. Lakini sisi na sisi tushajiandaa kwa kuandalia wafanyabiashara eneo mbadala, na tumeingia gharama pale, tumejenga lile eneo si chini ya milioni 50 na pale tumejenga vyoo, tumekarabati, tumeweka mazingira mazuri.
Na mtazamaji wa Tangajiji TV, bila shaka umeweza kupata mengi kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Perembo, ambapo tumezungumza masuala mengi, hususani masuala yanayohusu mambo ya elimu. Tumeona kuna ujenzi wa sekondari mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Chuma Sekondari. Kwa maana hiyo wanafunzi kutoka katika kata hii watasoma pale, na mategemeo kama tulivyomsikia mheshimiwa diwani amesema Januari hii yawezekana watoto wakaanza kusoma pale, kwa sababu tayari kuna madarasa ambayo yapo yale ya mwanzo, huku tukitegemea mengine yakiendelea kujengwa. Lakini pia tumeambiwa shule hiyo itanufaisha zaidi ya kata tatu, ambapo wanafunzi kwa mfano kutoka kata za Ngamiani kaskazini na kusini wanaweza wakaja kusoma shule ile. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi hiki maalum kabisa, mimi ni Kazwika Juma, mpiga picha ni Joseph Mwambega. Tukutakie tu kila la heri na endelea kutufuatilia kupitia Tangajiji TV Online. Subscribe, share, lakini pia comment pale. Asante na kwaheri.